Moja tena niendelee kukujuza anayoibuka na kugonga vichwa vya habari. Na upinzani umemshambulia Rais William Ruto wakidai amekubali taifa kubadilika na kuwa nchi ya wahuni. Kwenye mikutano ya kisiasa katika kaunti ya Machakos, eneo la Ukambani, viongozi wa upinzani wamedai katibu kwenye Wizara ya Usalama wa Ndani Raymond Omolo ndiye anaendeleza uhuni machoni pa Rais Ruto. Na kama anavyoarifu Daniel Kariuki, upinzani unadai uhuni unatumika kimkakati kuleta migogoro ya kisiasa.
Tuendelee, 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 tuendelee.
Baada ya pumziko la muda mfupi eneo la Ukambani, upinzani ulirejelea mikutano ya kisiasa katika kaunti ya Machakos kupigia debe muungano wao. Upinzani ukiwa kwenye eneo la Ukambani, ngome ya kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, walimshambulia Rais William Ruto kwa vurugu ambazo zimekuwa zikionekana nchini na viongozi kuvamiwa na wahuni wa hivi karibuni akiwa seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi.
Waache kucheza na nchi yetu ya Kenya na usalama vile wanafanya. Eti watu wanaibiwa Nairobi City mchana, watu wanapigwa mchana. Sasa wameanza mambo ingine ya ukora ya kuvunja manyumba ya wafuasi wetu wale ambao wanatusaidia kwa kazi.
Ati kura zetu zikishinda za Kasongo, ati watamuongezea hadi zitoshe, na wanataka watumie IEBC. Tukiwa Masinga leo, tunataka tuambie Chairman Ethekon ya kwamba usiwe chombo na commission yako to subvert the will of the people of the Republic of Kenya.
Viongozi hawa wakilimbikizia lawama katibu kwenye Wizara ya Usalama Raymond Omolo, wakidai ndiye anayesimamia wahuni hawa, wakisisitiza uhuni hauna nafasi nchini.
Kenya haitakubali utumie ulaghai kuamrisha viongozi kama Senator Osotsi ambaye nilimwona hospitali jana anapigwa na magoons ambao wanajulikana. Nimeona wanasema wamepata watu wameshika maguni wawili watatu upande wa Kisumu, lakini yule guni mkubwa anaitwa Raymond Omolo, sababu yeye ndiye anawalipa hawa vijana waumize viongozi.
Wanashikana na Kimani Ichung'wah kupanga wahuni wakuje wachome mali ya watu, wafujafuje maduka, alafu polisi wajifanye ati wanakuja kutatua shida kati ya wahuni na sisi. Mimi nimwambie Kasongo, maneno umeanza ya uhuni, it will come to consume you. You will lose control.
Kwenye mashambulizi kwa Rais William Ruto, kinara wa DCP Rigathi Gachagua amemtaka rais kukoma kuwatia maafisa wa serikali kwenye siasa.
Wameshikana na polisi. Polisi wamefanya mkutano hapa jana na Kasongo ameweka ma OCS, ma OCPD wote watu ya jamii yao. Wakienda mkutano wanaendesha na kilugha yao.
Muungano wa upinzani utakuwa ukielekea katika eneo bunge la Kikuyu siku ya Jumamosi katika mkutano unaotarajiwa kuwa wa kiaina yake ili kuendeleza kampeni ya kupigia debe muungano huu. Daniel Kariuki, KTN katika kaunti ya Machakos.